Sasa mzigo unaanza, tunamwona huyu jamaa anamwangalia mgonjwa ambaye kama kuna maelekezo anampa, na mwisho mgonjwa anakata moto, na pembeni ya huyu jamaa kuna mtoto mdogo, yani ni mtoto kichanga sana, na mchizi anambeba huyu mtoto. Baadaye kidogo tunamwona huyu jamaa anaitwa Sam, yuko spidi sana akiwa amembeba mtoto na anamwaisha hospitali. Aliwaomba sana madaktari wamsaidie mtoto wake, na daktari alipomwangalia akamwambia kijana tayari ameshafariki. Ila Sam anamsisitiza sana daktari amwangalie na amfanyie vipimo vizuri kijana wake. Sam akatoka nje akakuta taarifa habari inayosema kuwa Detective Sam amemuua mtoto wake na mchumba wake pia. Akastuka sana na akarudi ndani. Baadaye kidogo polisi wanafika hospitalini na daktari anawapa taarifa kuwa mtoto bado yupo ndani, ila Sam ndo alitoweka. Sasa huyu detective anaitwa Wale, ni rafiki wa karibu na Sam, na hapa akapishana naye mchizi akiwa amebadilisha mavazi akatoka nje ya hospitali. Kituo cha polisi, Madam DPO anawapanga vijana wake wa kazi wafanye juu chini Sam akamatwe, aweze kufanya mauaji ya mkewe na mtoto wake, alafu aendelee kuwa hai tu, anatamba tu huko mtaani. Sasa akakamatwa mdada wa kazi anaitwa Delila, aje atoe maelekezo yake kuhusu tukio zima, ambapo anasema kuwa ndio tunapewa flashback namna ambavyo hilo tukio lilitokea. Tunamuona Sam yuko na mchumba wake anaitwa Simi. Wanaonekana hawako sawa, kwani bidada anamuomba Sam washirikiane pamoja kumlea vizuri mtoto wakiwa kama wazazi, maana mtoto anaonekana hana mienendo mizuri huko shuleni. Ila Sam hataki kabisa kupangiwa namna ya kumlea mtoto wake, na anampanga bidada yuko pale kwa sababu yeye kamleta, hivyo asimpangie cha kufanya. Delila anaendelea kutoa maelekezo, anadai kuwa siku ya tukio yeye alikuwa nje ya nyumba na akasikia marumbano ni baada ya James kusimamishwa shule baada ya kupigana na wanafunzi wenzake shuleni, ila baba anadai alikuwa anajilinda na si vinginevyo. Wakawa wanaenda ndani, ila Sam akawa anaomba funguo asepe, ila Simi hataki kumpa, na mwisho kwenye purukushani za hapa na pale wakawa wamemsukuma James na akabamiza kichwa kwenye chuma cha ngazi na akakata moto pale pale. Sam akaingia ndani na akarudi na chuma, akawa anamwambia Simi hawezi kuja kumharibia maisha yake nyumbani kwake. Simi alimuomba sana Sam asimzuru, ila chuma ikasikika. Na Delila anasema alisikia mlio wa risasi alafu kimya. Akaendelea kueleza anachokifahamu pale kituoni na anadai jamaa ni katili, yani ni zaidi ya monster. Sasa Sam akiwa mafichoni anasikia mlango unagongwa, akavimba kufungua na anaingia Detective Wale ambaye ni askari mwenzake na mshikaji wake pia. Akamuuliza nini kimetokea na nini kinaendelea kwenye hili swala, kwa maana Delila ametoa ushahidi wake kuhusu wewe. Ila Sam anasisitiza kuwa hajamuua mtu yoyote yule, anawezaje kumuua mtoto wake na mpenzi wake? Anahisi kuna mtu anataka kuharibu maisha yake tu na anataka amjue, na anasisitiza kuwa hajamuua mtu yoyote yule. Wale anasisitiza kuwa amwambie ukweli, wajue namna ya kusolve hili tatizo. Na hapa tunapewa story ya kile ambacho kilitokea hapo. Sam akiwa na Simi na James walikuwa wanaishi nyumba moja na wakiwa na furaha. Simi ni mama wa kufikia kwa James, anaonekana anampenda sana James, ila dogo anaonekana kama mtu ambaye hana furaha licha ya mama kumsifia na kudai anajivunia sana yeye. Sasa leo James anaangalia TV, anakuja Simi. Kwa hiyo umekaa tu hapo kama mfalme unaangalia TV, umesafisha jikoni, umeosha vyombo, kuna nguo zinakusubiri kwenye mashine kule. Unataka nani afanye kazi zako? Unadhani utaniua mimi kama ulivyofanya kwa mamako ili babako akupende milele? Eh? Si ndio hivyo? Hebu toka hapa kafanye kazi zako. James akasepa. Sasa James amepoa leo nje na mzee akamfuata akamuuliza kama ana shida yoyote wayazungumze na watafute solution ya hilo tatizo. Akampanga tatizo ni Simi, wanapokuwa pamoja anaigiza kuwa anampenda na anamjali, ila mzee akiondoka anabadilika, anamnyanyasa sana, anamuita mzembe na maneno kibao, anamfanyisha pia kazi za ndani. Basi mzee akapanga kuwa atalishughulikia hilo. Akaenda kuongea na wale, akamweleza kila kitu ambacho James amemweleza, mateso yote ambayo anapitia kutoka kwa Simi. Wale alishangaa sana, anahisi labda James amezingua tu. Basi wakakubaliana kufanya jambo fulani ili kujithibitishia. James amerudi kutoka shule, anamkuta Simi anaangalia TV. Akamsalimia na akasepa. Njoo hapa. Mbona umechelewa kurudi? Au unahisi ukichelewa kurudi kazi zako zitakuwa zimeondoka sio? Sasa weka begi lako hapo, nenda jikoni kasafishe na uandae chakula. Ah, sawa, nenda kubadilisha nguo. Akamvuta. Hivi wewe mjinga eh? Weka begi lako hapo, potea jikoni. Baadaye Samu na wale wakaiangalia ile video, kumbe waliweka kamera ndani ili kunasa kila kitu ambacho kinaendelea. Baadaye Simi akawa anajitetea kuwa alikuwa anaona wivu namna ambavyo alikuwa anampenda sana James na kumpa muda mwingi James, alafu yeye amzingatii. Kwa hiyo wivu ulimtawala sana, ndio maana akafanya yote aliyokuwa ameyafanya. Anampenda sana mchizi.
Basi Sam akawa amemsamehe Simi. Sam leo akampanga James kuwa anataka asome na awe mtu mkubwa sana, hivyo atamhamisha shule na kumpeleka shule nzuri zaidi ili ndoto zake zitimie. Leo akafika shule na akawa anajitambulisha mbele ya darasa akiwa na madam. Akaingia mwamba anaitwa Emeka na washikaji zake. Emeka, kwa nini unavamia darasa langu namna hii? Mama, huo sio uvamizi, hiyo ni branding hiyo. Sasa Emeka, tunaomba utupe utambulisho. Utambulisho? Watu wanacheka tu. Oya we jamaa, karibu jangwani hapa, au sio? Hapa utasoma, utaenjoy, utafanya kila kitu. James, usiwajali hawa, tafuta sehemu ukae. Ila naenda kukaa tu, kiti kikaangushwa. Sasa mida ya mapumziko anapiga stori na Buki kuhusu uhuni wa kina Emeka na geng lake, ila mchizi anachukulia poa tu, anaona kitu cha kawaida. Kidogo Emeka na geng lake wakafika pale na wakawa wanamfanyia fujo mchizi na bidada. Wakampanga James ajitambulishe, au naitwa James Okolo. Babako ni nani? Babangu ni polisi. Oh, DPO au kamishna? Wakawa wanamdharau baba yake, ila mchizi akavimba pale. Unaweza kuongea na mimi vyovyote unavyotaka, ila usizungumzie vibaya kuhusu babangu. Hivi babangu anafanya kazi kwa bidii kuwalinda watu kama nyinyi, sawa? Alafu akasepa. Sasa baadaye akawa amevimba na mzee wake hadi kwa principal, akampanga kwa kijana wake kuna watu wanamsumbua hapa shuleni, sio kitu kizuri. Ila mwalimu akampanga kuwa hapa shuleni hawavumilii kabisa vitendo kama hivyo, na huwa wanachukua hatua kali sana kwa vitendo kama hivyo. Samu akasepa na kijana wake. Siku nyingine tena wakakutana tena James na Emeka akiwa na geng lake. Wakaendelea kumletea ubabe pale huku wanamsema vibaya baba yake. James akaona mambo yasiwe mengi, akaamua kusepa, na wakawa wanamzuia na mwisho wakamsukuma na akapigiza kichwa kwenye chuma, akakata moto hapo hapo. Vipi, amekufa au? Wakamwacha na wakasepa. Wanafunzi na walimu wakafika pale, ila James amekata moto kitambo. Sasa tunamuona Samu amepigiwa simu na madam na akamweleza kuwa anatakiwa kuja shuleni, kijana wake amepata shida kidogo, ila asimwambie mtu kama amempigia simu, afike pale shuleni haraka sana. Akafika shuleni bana. Yuko wapi? Ah, mtoto wako hajisikii vizuri, nilitaka kukupigia twende. Akamchukua kijana wake na akasepa naye. Akawa amemsimulia wale ilivyokuwa. Anajua kuna watu wapo nyuma ya hili wanajaribu kutaka kumuangamiza. Anataka kutafuta haki na mchizi akamwambia atashughulikia hili, yani watasaidiana kwa pamoja. Basi wale akaenda hadi shuleni na akadai kuwa amevutiwa na shule, pia taaluma ya hapa iko poa sana, anataka kumleta kijana wake. Lakini nimesikia hapa mnapenda kuweka mambo private sana, kama lile swala la James. Oh, James ni huzuni sana, maana alichukuliwa na basi la shule, ila babake alisimamisha njiani na akamchukua kijana wake, ndo tukasikia amemuua mchumba wake na mtoto wake pia. Basi akaomba aoneshe mazingira ya shule na akapewa madam amtembeze. Shule yetu ni nzuri sana. Oh, ni nzuri, ila nilisikia kuhusu James. Ah, yule kijana alikuwa poa hadi anaondoka hapa na basi la shule, ila alichukuliwa na babake, ndo hivyo tukasikia amekufa. Vipi kuhusu magenge ya uhalifu hapa shuleni? Hapana, hapa tuna sheria kali sana mno kuhusu mambo hayo. Na madam akampanga wale kwamba ana kazi anaenda kumalizia, atamletea madam mwingine aendelee kumtembeza. Sasa madam akawa amekubaliana kukutana na wale na wakawa wamekutana na Samu akaja pale amefula kinoma, anadai madam anajua kila kitu. Yeye ndo alimpigia simu akamwambia aje pale, anashangaa kwa nini anabadilisha story. Hakuna nachokijua mimi. Samu, wewe ndo una hatia hapa. Madam, nimekuwa detective kwa miaka mingi, hivyo najua kila kitu. Unaonekana kuna ambacho unakijua wewe unatuficha. Basi madam akafunguka kuwa watamwangamiza yeye na familia yake kama wakijua, akasema ukweli. Ila ni watu wakubwa sana, principal na mmiliki wa shule wanahusika pia, ila Emeka na waoni wake ndo wamefanya hivyo. Alijaribu kuwakwepa ndo wakawa wamemsukuma. Samu yuko nje huko anakula raha baada ya kumuua mtoto wake na mchumba wake, alafu nyie mpo tu hapa, nataka akamatwe haraka sana. Madam, tunalifanyia kazi hilo. Mnalifanyia kazi wakati familia ya yule binti inadai haki kwa binti yao. Madam, kwa haraka inaonekana kama shule inahusika hapa. Kwa hiyo unataka kuniambia wanafunzi walitoka shuleni na kwenda kumuua mchumba wake wakati imekutwa silaha yake ya kazini eh? Fanyeni kazi kwa uhakika, la sivyo nitabadilisha watu kwenye hii kesi. Tokeni ofisini kwangu. Chioma, njoo hapa. Sikia, fanya kazi, mtafute Samu na akionekana anatoka kwenye mstari njoo uniambie. Alipotoka nje akauliza aliambiwa nini, akadai ni mambo ya kazi tu. Sasa hapa inaonekana Detective Chioma na Madam DPO kuna jambo wanalijua alafu wanalificha. Tuendelee kutazama movie, tutajua huko mbele. Upande wa pili, Emeka na geng lake wamemkamata mdada anaitwa Diana, mwanafunzi mwenzao. Ukawa wanamchimba mikwala anajikuta nani yani.
Anataka kuwachoma kwa polisi. Sasa Buki alikuwa na rekodi tukio zima na mwisho wa siku akampa simu Detective Wale kama ushahidi. Kwa hiyo Delila amekufa, ameuawa akiwa anarudi nyumbani kwake. Kwa hiyo Wale umemwambia Sam kuwa Delila ametuambia ukweli, hivyo ameamua kumuua. Wale, unajua Sam amejificha wapi? Madam, hivi hauhisi kama mtu aliyemshinikiza Delila kutoa ushahidi wa uongo ndo huyo pia amemuua? Umejuaje kama alitoa taarifa za uongo kama sio unahusika? Ukweli ndo huo madam. Wale, nimechoshwa sana na ujinga wako na uko chini ya ulinzi kuanzia sasa kwa kumficha mhalifu. Madam, lakini ukweli utakuwa wazi hata kama unauficha. Akapiga simu mchizi akamatwe. Sasa tunaonyeshwa upande wa Simi, maana hatujui stori yake pia. Anaongea na shoga yake kuwa ametubu na anataka kwenda shuleni kwa James kumtembelea na kumwomba msamaha kwa alichomfanyia. Akasikia kitu kimeanguka na akawa ameenda kuangalia. Na shoga yake akamwambia awe makini tu, na aliporudi hatua kadhaa mbele chuma ikalia na tunamuona muuaji ni Detective Chioma bana. Oh, huu mtandao unaonekana ni mkubwa sana. Mchizi akadai kuwa wamemchukua Wale pamoja na James. Simi pia anatakiwa kutafuta haki zao na akavujisha ukweli wote mtandaoni bana. Watu wakajua machafu yote ya Madam DPO na Chioma pamoja na shule, na Madam ndipo akakamatwa na Chioma pia. Na waziri wa ulinzi anaeleza kuwa huu ni mwanzo tu wa kusafisha machafu yote yanayoendelea, sheria itachukua mkondo wake na Detective Samu na Wale watapanda cheo. Na tunaonyeshwa ile siku mwanzo wa movie Samu alipokuwa kijana barobaro na yule mgonjwa ambaye ndiyo mama wa James alimuomba amlee mtoto na amlinde, na mwisho mama akafariki. Na hapa ndipo tunaumaliza mzigo huu mkali, ila tunashauriwa kupinga uonevu na rushwa na tupambanie haki, na siku zote tupambanie ukweli na sio kukaa kimya. Natumaini umejifunza kitu. Niandikie hapo chini umeuonaje huu mzigo. Ni mimi ndugu yako hapa Majish Junior. Till next time. Ciao.